Hebu sasa nikupeleke studioni kwake Nicholas Wambua kwa uchambuzi wa kina kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Marekani na hasa kidemokrasia, ni kipi ambacho wanajumuiya ya Africa Mashariki wangeweza kujifunza au kujifunza mengi kuhusiana na demokrasia. Nicholas Wambua, zamuni yako.
Bila shaka imekuwa ni wiki ya uchaguzi katika taifa la Marekani ambapo wengi walitarajia kuwa Hillary Clinton angeweza kushinda katika uchaguzi huu, lakini siku leo tunaangazia tu mawili matatu kuhusiana na uchaguzi huo ambapo wengi walitarajia kuwa Clinton angeweza kushinda, lakini bila shaka ulikuwa ni uchaguzi wa 58 katika taifa la Marekani ambapo walikuwa farasi wawili ambao walitarajiwa ama walikuwa wakiwania kiti hiki cha urais, na hawa wawili walikuwa ni Donald Trump pamoja na Hillary Clinton, ambao Donald Trump aliweza kuibuka ushindi katika taifa hilo. Na katika uchaguzi ama katika wapiga kura wa Marekani, basi idadi ya watu milioni 128.8 waliweza kujitokeza. Hao ni wapiga kura kati tu wapiga kura 231 milioni ambao walikuwa wamejiandikisha kupiga kura. Kunradhi, sio wakazi ila tu ni wapiga kura ambao walikuwa wamejiandikisha kupiga kura katika taifa hilo. Na Hillary Clinton alikuwa mwanamke wa kwanza kuweza kuwania kiti cha urais Marekani na kufaulu katika chama kikubwa zaidi katika taifa hilo kwa miaka nyingi tu ama tangu taifa la Marekani katika historia uanze kupiga kura. Na basi Hillary Clinton akawa katika vitabu vya historia kwa mwanamke wa kwanza zaidi kuweza kuwania ama kuweza kuwania kiti cha urais katika taifa la Marekani kwa ushindi mkubwa zaidi. Na pia katika wanahabari wengi tu wale ambao walikuwa wanatoa zile tabiri za uchaguzi wa Marekani, basi wengi waliweza kutabiri kuwa Hillary Clinton angeweza kushinda Donald Trump kwa idadi kubwa zaidi. Wengi kama vile NBC, Wall Street Journal ambao walisema kuwa uongozi wa alama 4 ulimwendea Clinton ambaye akaweza kumshinda Trump kwa alama 4 kabla ya uchaguzi huo. Ilikuwa siku moja tu kabla uchaguzi huo. Na basi Washington Post, ABC, uongozi wa alama 5 ukimwendea Clinton mbele yake Trump, na wengi wakatarajia kuwa kwa tabiri hizi basi huenda Clinton akaweza kumshinda Trump, lakini basi wengi wanasema kuwa huu ulikuwa ni utabiri ambao ulikuwa potovu. Maanake ukijaribu kuangalia vyombo vya habari, magazeti, wote waliweza kuandika kwamba Hillary Clinton kupitia kwa utabiri huo alikuwa anaelekea kushinda. Lakini je, ni nini ambacho kweli tunaweza kusoma kama bara la Afrika kutoka uchaguzi wa Marekani? Donald Trump aliweza kushinda maeneo mengi yaliyotajwa kuwa ngome ya Clinton. Hiyo ni kumaanisha kwamba licha ya kuwa tabiri hizi zote zinamwendea mtu mmoja, pia kutokana na yale majadiliano yaliyokuwa akifanya Trump na Clinton, tuliweza kuona mara nyingi Clinton asilimia zake za uungwaji mkono zikiwa za juu zaidi kupita za Trump, lakini idadi hii basi ya kumpigia Trump kura na kuweza kupita katika uchaguzi huu ziliwashangaza wengi. Masomo kwa Afrika. Ni nini ambayo tunaweza kusoma hapa bara la Afrika kutokana na uchaguzi wa Marekani? Kwanza kabisa, kuna mshindi na mshindwa katika uchaguzi. Bara la Afrika limekuwa likitajwa kama bara ambalo viongozi hawakubali matokeo ya uchaguzi, lakini kwa sasa kutokana na Clinton kukubali kwamba Trump aliweza kushinda uchaguzi wa Marekani, basi ni somo nzuri tu kwa mataifa ya Afrika. Na siasa sio mchezo. Siasa ni mchezo, kunradhi. Siasa ni mchezo. Wengine wanasema kuwa siasa ni mchezo mchafu. Hii ni kutokana na vile wengi waliona kwamba Clinton alikuwa amepata uungwaji mkono na Waamerika wengi, lakini siku uchaguzi basi akaweza kunoa na alama zote zikamwendea Donald Trump. Hebu tuangalie kidogo tu ni maeneo yepi ambayo yalikuwa kidogo katika yalimuunga Donald Trump mkono, na kuangalia katika idadi hiyo basi Trump aliweza kushinda maeneo mengi zaidi ukilinganisha na Clinton. Na kwa sasa tunaungamana naye tunamuita Nyoro Ndii ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uchumi, tuweze kuangazia tu uchaguzi wa Marekani, tuone ni yepi ambayo yalijiri, tuone uchaguzi huu utadhiri vipi maswala ya fedha, maswala ya shilingi hapa katika bara la Afrika katika mataifa tofauti. Bwana Nyoro, hujambo?
Yes.
Asante sana.
Karibu sana katika kipindi. Na basi tukijaribu kuangalia yale maeneo ambayo Trump aliweza kushinda, alishinda kwa ushindi mkubwa zaidi na maeneo mengi yalikuwa sana namuunga mkono.
Asante sana. Yeah. Naam.
Uchaguzi wa Trump vipi ni vipi ambao tunaweza kushikanisha na shilingi ya hapa nchini ama katika bara la Afrika?
Kusema kweli mimi hata nashangaa ya kwamba watu wameshangaa that Donald Trump alishinda uchaguzi wa Amerikani, kwa sababu ukiangalia vile dunia inaendelea, haswa maneno ya kisiasa, ni ya kwamba mainstream media, zile media zimekuwa nyumba za habari zimekuwa haziko sawa sana kupredict ya kwamba watu wataenda upande huu ama yule mwingine. Na ukiangalia sana sana, kabla nikuje hapo kwa sarafu na maneno ya hisa, ukiangazia kule gerezani wakati kulikuwa nchi inatoka kwa muungano wa EU, watu wengi pia waliweza kusema ya kwamba watu wenye wangeshinda ni wale walikuwa wanasema watakaa, lakini tuliweza kuona kuna wapiga kura wengi sana ambao tunaita silent voters, wako chini tu, hawaongei sana, lakini wao washa decide ama wameshaamua wao watapigia kura upande gani. Na pia Donald Trump ningemweka kama hivyo hivyo, kwa sababu yeye alikuwa mtu fresh ambaye ni mtu mpya kwa siasa, na ukiwa mtu mpya kwa siasa, lugha unaongea ni lugha yenye inaeleweka na watu wa kawaida, lakini ukiwa mtu wa siasa unaongea tu ile lugha ya kisiasa ambayo watu wameisikia kwa miaka mingi sana. Na kwa hivyo mimi niliona Donald Trump angeshinda, na nilikuja hata hapa hapa na nikaeleza hivyo hivyo.
Na hivyo ni kumaanisha kwamba manake katika siasa zetu hapa Africa Mashariki na bara la Afrika kuzima ni kwamba mara nyingi tunaona siasa wanategemea sana yale makundi ya watu wengi.
Naam.
Hiyo ni kumaanisha kwamba kama sasa hivi vile Kenya inaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2017, huenda tukaona matokeo sawa na yale tuliona katika uungwaji mkono wa Clinton na Trump.
Naam. Ni ukweli ya kwamba hii ilikuwa uchaguzi very different, ya kwamba kila mtu, wanasiasa wakongwe, kama ni vyumba vya habari na watu wenye wanaelewa siasa walikuwa wanaona kama Clinton angeshinda, lakini kuna kitu inakuja new ya kwamba watu wanataka kuona vitu zikibadilika, na ukiangalia kama huko nchi ya Philippines, ukiangalia nchi kama ya Russia, viongozi wa huko pia sio watu unaweza ita wanasiasa wa kawaida. Kwa hivyo ningetaka kusema ya kwamba tunaweza ona siasa zikibadilika, sio hapa tu Kenya, Afrika yote tunaweza ona mambo yakibadilika, kwa sababu watu wanaona sio lazima tusikize tu ile language ama lugha yenye tumekuwa tukisikia miaka nenda miaka rudi ya kisiasa. Kwa hivyo kuna watu wana claim, kuna clama ya new language, new faces, vitu new, vitu mpya zikibadilika katika mlengo wa kisiasa.
Na pia tukijaribu kuangazia katika upigaji kura wa Marekani ni kwamba wale ambao walikuwa wamejiandikisha kupiga kura ni zaidi ya milioni 200.
Yeah. Yeah.
Lakini tuliona kidogo ndio ni asilimia 56 walienda kupiga kura, ambayo lakini ingefaa kuwa ni idadi kubwa zaidi, manake 100 tu na 28 milioni ndio walienda kupiga kura.
Watu wachache. Yeah. Yeah. Naam.
Je, mwananchi wa kawaida ana jukumu lipi katika upigaji kura?
Naweza taka kusema pia tuliona jambo hilo hilo huko gerezani wakati wa Brexit, ya kwamba watu wengi tunaenda kwa mtandao wa social media tunasema mimi naunga mkono huyu na mimi naunga yule mwingine, lakini watu hawaelewi ya kwamba hapo hakuna kupiga kura. Hiyo ni maoni peke yake, na tuliweza kuona hivyo Marekani ya kwamba watu wachache sana ndio wamejitokeza ukilinganisha na hapa nchi yetu ya Kenya na pia Afrika yenyewe, watu wengi sana hujitokeza kupiga kura. Lakini pia unaangalia huko nchi za ng'ambo, Amerikani, huko gerezani, ni kama political appetite iko chini sana. Watu hawajajiingiza sana kwa maneno ya siasa. Unaongea tu, lakini wewe huendi kupiga kura. Na ndio tunaweza kuona ya kwamba baada ya uchaguzi na kura zimehesabiwa, Donald Trump ameshinda. Sasa ndio tunaona watu wa Hillary Clinton wanaenda kupiga kura in quotes huko kwa streets, lakini huko hakuna kura. Hata mkijitokeza kuungana huko mu demonstrate, kura ishapigwa, watu hawakujitokeza, ni watu tu kama mtu mmoja kwa wawili ndio amejitokeza kupiga kura.
Na tukijaribu kuangalia ni masomo yapi ambayo wanasiasa wetu hapa katika bara la Afrika, tukilinganisha Marekani, upigaji kura wa Marekani, ni yepi ambao wanafaa kusoma zaidi wa wapiga kura pamoja na viongozi wenyewe?
Yeah. Masomo ni mengi ya kwamba ni kuelewa watu unaomba kura kwao.
Usiende tu umesema wewe ni mwerevu sana, hutaki kusikiza kile watu wanataka kusikia. Kwanza ni uelewe watu wenye unataka wakupigia kura. Lakini jambo la pili, tuliweza kuona Trump aliongea kwa watu wenye wanampigia kura. Hillary Clinton ni kama alikuwa anapigania kiti cha presidency wa dunia mzima, lakini hakuelewa ya kwamba kura zile zitakuwa counted. Zile kura zitampigia kura zenyewe ni za Amerikani. Donald Trump na yeye aliongea kwa roho za watu wenye alijua wana mata na ni Waamerikani wenyewe, akawaongelesha ndio na kisha wakampea kura. Kwa hivyo jambo ya kusoma hapo kwa wanasiasa, usiongee makubwa, eleza watu ile maneno wanasikia. Wacha kuleta mahesabu kubwa kubwa, ongea na watu kwa ile language wanasikia.
Naam.
Na kuna jambo moja tu ulikuwa umeniuliza hapo beleni na ni kama sikuijibu, maneno ya vile Trump ameshida, effect kwa economy yetu, kwa uchumi, kwa forex na pia kwa hisa. Hii ni kama tu, hii uchaguzi wa Donald Trump ni exactly kama vile tuliweza kuona after Brexit ama baada ya uchaguzi wa huko wa nchi ya UK kutoka kwa EU. Tuliweza kuona kitu inaitwa flight. Watu walipigwa na mshtuko kidogo, na pia masoko zilipigwa na mshtuko kidogo na zikashuka. Ungeweza kuangalia huko Asia, ungeweza kuangalia huko Amerikani. Kabla Donald Trump ashinde, tuliweza kuona markets zikikuwa na uoga kidogo na zikashuka kidogo. Lakini baada ya hiyo watu wakaona dunia haiishi, Donald Trump amekuwa rais na lazima tukae na hiyo na to move on.
Naam.
Na pia tukaona na soko zote za hisa, soko zote za kifedha ziliweza kurudi back to normal na zinaendelea juu sasa.
Naam, swali la mwisho kabisa ni kwamba tuliona wengi ama inatabiriwa wengi waliompigia Trump kura ni wale wa Amerika halisi na kwamba wengi wa Afrika ambao wako Marekani hawakumpigia kura.
Yeah. Naam.
Swala hili wengi wamelihusisha na siasa za hapa nchini Kenya ambao tuna ukabila.
Yeah. Naam.
Wanasema kuwa pale kama ingekuwa ukabila basi ingekuwa mzungu na Mwafrika.
Yeah. Naam.
Je, unasema vipi kuhusiana na masuala haya? Maanake inaonekana sio Afrika pekee ambayo inaathiriwa.
Hiyo ni swali mzuri sana ndugu yangu Nick. Na saa zingine tunaona kama tunacheza siasa baya. Ukikuja kama Kenya, ukienda kama ni Murang'a, ukienda ni Nyeri, ni kama watu washajua watapigia nani kura. Na hiyo sio jambo baya. Ukienda mpaka huko Amerikani, kwa nini kuna zile jimbo, kuna states zile ziko na rangi nyekundu hata kabla ya uchaguzi ya watu wachaguane? Na kwa nini kuna zile majimbo already kuna rangi ama zinapakwa rangi ya blue? Ni kwa sababu washaelewa siasa zao, wanajua huku tunajua ni watu wa Democrats na hii upande mwingine tunajua ni watu wa Republican. Kwa hivyo ni sawa tu na hapa siasa za hapa, ya kwamba kuna watu wenye wanaongea na wanachukuliwa vizuri sana kwa eneo zingine, na eneo zingine wakiongea hata waseme maneno makubwa namna gani, bado watu hawaelewi ama hawapei kura. Kwa hivyo sio jambo baya, ni kama tu kabila ya huko ya kwamba tuliweza kuona, ukiangalia ni kama pande za wanawake asilimia 95%, asilimia 95 wenye ni blacks ama ni blacks kama sisi wa Afrika waliweza kupea Hillary Clinton.
Afrika, naam.
Lakini ukiangalia whites wenye ni weupe sasa, wanawake wenyewe waliweza kupea wengi sana, wakapea Donald Trump. Kwa hivyo ukiangazia hivyo, chama ya Democratic Party inakuanga sana sana inaungwa mkono na watu wenye ni migrants, wahamiaji. Kwa hivyo wanaonanga ni kama hao ndio watu wanawachukua kama ni watu wa huko. Lakini ukiangalia sana pia chama ya Republican, hiyo sera zake mingi sana ni conservative na zile zinahusikana sana na watu wa huko wenye ni original whites. Na pia ndio unaona wakati mwingi sana, na si uchaguzi huu peke yake, uchaguzi mwingi huwanga wanaunga mkono chama ya Republican. Kwa hivyo tunaweza sema venye unasema ni ukabila tu, ni jina ingine inapewa, ni ukabila tu kama yenye iko hapa duniani ama iko hapa katika nchi yetu ya Kenya.
Naam.
Yeah.
Shukran sana Bwana Nyoro kwa uchanganuzi wako kidogo.
Nimeshukuru sana, asanti sana.
Na nafikiri sana.
Asante.
Mtalaki, sasa narejesha kwako tuweze kuendelea na kipindi. Shukran sana.
Naam, shukran sana Nicholas Wambua kwa uchambuzi wa kina, kisha mgeni wa siku. Na kufikia hapo basi, mtazamaji, ndio tunafunga swala kuu weekend hii, lakini nikirudi